Kwa uwepo wako, asante kwa nguvu yako, asante kwa kibali chako,
In Jesus' name. You are free now. In Jesus' name.
asante kwa nguvu zako Bwana.
You are free now.
Kuna mtu atapona leo, kuna mtu atainuliwa na Bwana leo.
In the name of Jesus. Kila mapepo, kila maroho, toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake, toka sasa, toka sasa.
Haiwezi kuwa ni ibada ya kawaida, haiwezi kuwa ni ibada ya kawaida.
Natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru. Kila mapepo, maroho, toka kwa anga yake.
Oh.
In Jesus name, total deliverance, total deliverance, total deliverance.
Oh. Haiwezi kuwa ni ibada ya kawaida.
Bila kuharibu wakati, neno la siku ya leo tunaenda kujifunza how to overcome the spirit of stagnation. Wakati mwingine unaweza jipata unakaa mahali pamoja, hausongi mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amekukalia, kuna mahali haupiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo basi ni kumaanisha kuna mahali shetani amepata nafasi, ndiposa basi roho ya stagnation ikapita pale na ikaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote wachawi, waganga, wafunga majini, Freemason, kila ufalme wote wa shetani, wakuanga, pepo wachafu, huwa wanaweka mkutano kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaulizana tunaweza kufanya nini ili yule mtu asije akafanikiwa. Wanaulizana wanaweza fanya nini ili yule mtu asije akaendelea. Maana furaha ya shetani ni wakati watu wa Mungu wanapoteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. That means this is one of the weapon ambapo shetani hutumia that weapon kwa ajili ya kuattack watu wa Mungu, ili usije ukajisikia ya kwamba uko kwa wokovu, uko mahali panapostahili, ama Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii silaha shetani anaachilia, silaha ya stagnation. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo kuna ile areas huwa inakuja kutafuta sana ndio ipite pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni areas gani? Number 1, Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Neno la Mungu inasema namna gani? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Basi ile roho ikikuja huwa inaangalia, inachunguza kama unasikiza shauri la wasio haki, counseling ya wale watu ambao si haki, ama counsel of ungodly people. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao wakati wote wataongea kwa njia ya kinyume na kanisa, wataongea kinyume na kufuata njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wataongea, utasikia wakisema hakuna haja ya kwenda mikutano ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anakaa tu kwa nyumba na anasema Mungu mtembelea pale, ni yeye na Mungu tu, hataki kiongozi. Akasahau ya kwamba hata wana wa Israeli walipomlilia Mungu mpaka Mungu akasikia huruma, akasikia kilio cha wana wa Israeli. Kuna mtu alitumia kwa ajili ya watoke Misri, ambaye alikuwa ni Musa. Musa mahali alikuwa ametosheka, alikuwa na mifugo, alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake alikuwa ametoka kwa utajiri akawa na experience ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakamwita yeye, akamwambia sasa lazima urudi Misri ili nikakutumie kwa ajili ya watu wangu watoke kule. So ni kumaanisha Mungu hutumia watu kwa ajili ya watu wengine. Kila mtu kuna huduma ile amepewa kwa ajili ya kuhudumia mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kuko important ya kuwa na mchungaji, kuwa na kiongozi, manake mara nyingi Mungu atamtumia kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ni kumaanisha Mungu kama hangetaka kutumia kiongozi yeyote, alikuwa na uwezo wa kwenda kuambia Wanaisraeli, yeye mwenyewe Mungu mwenyewe awaambie sasa tokeni niwaongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye akawa ametafuta kiongozi ule ataongoza wana wa Israeli na kuwaelekeza. That means Mungu huwa anafuata chain of command kwa ajili ya kazi yake ifanyike vile inavyostahili. Ndio maana hata katika ufalme wake there is that chain of command. Bwana Yesu asifiwe sana. So wale wanashauri lisilo haki watakwambia hakuna haja ya kusikiza mtumishi wa Mungu, hakuna haja ya kwenda kanisa, hakuna haja ya kwenda kwa kusanyiko ya wenye haki. Ndio maana neno la Mungu inasema ya kwamba wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Manake watu kama hao ni wenye mzaha, watu wa kudhihaki neno la Mungu, watu wa kudhihaki kanisa. Kwa hivyo shetani atakuja angalie kama wewe ni mmoja wa hao ambao wanadhihaki kanisa, ambao wanakaa kwa baraza ya watu ambao si wenye haki, ama kwa watu wanaofuata shauri lisilo haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanatumika kwa shauri ambalo si la haki, ni wanabii wa uongo. Maana utaenda huko wakwambie unastahili kutumia kuku, unastahili kuchinja mbuzi ndiposa mtoe damu, sijui ifanye nini, vitu kama hizo. Hayo ni mashauri ya wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna mahali umeenda ukasikia kanisa inadhihakiwa, mkutano fulani unadhihaki neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda kwa counseling ambayo ya watu wasio haki, wale wanasema lazima ukule raha kwanza kabla hujaokoka. Manake wako mimi nishawasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa pale wanarika hivi, nikisema mimi nataka kukalia Mungu na niokoke, nasikia mwenzangu ananiambia huwezi, hiyo huwezi, kula raha kwanza alafu ndio pate nafasi ya kuokoka. Mambo ya washauri wasio haki ambao ni wa kupoteza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wengine wanapeana mashauri ya kusema hakuna mtu anaweza kalia njia za Mungu. Okay, kama watu ni wenye dhambi, unaweza kuwa kuna area zile unakosea, lakini kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo anakusamehe, anakusafisha, anakuregesha kwa njia. Maana siku baada nyingine tunajitakasa kwa ajili ya Yesu akatutakaze ili tuwe katika wale wanaokalia utakatifu. Maana neno la Mungu inasema mbinguni hakutaingia kitu kidogo kichafu, hata kitu kidogo kichafu hakitaingia kule. Kumaanisha Mungu ana watakatifu wake hapa duniani, anawatakasa dakika kwa ingine kwa neema yake, hana watu wake. Kwa hivyo watu ambao wana mashauri yasiyo haki watakwambia hata huyo mchungaji wenu huenda huwa anakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini haya yanatendeka? Kwa sababu already kanisa limechafuliwa, watu wamenaswa na shetani na kuingizwa kwa shetani. Kuna makanisa ukienda sasa, wewe umeingia jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So wale wa mashauri wasio haki, those counsels ambao si wa haki, wameteka advantage kwa ajili ya wale watu wameingia kwa ministry kuichafua, maana wametumwa na shetani kwa ajili ya kuchafua wale ambao wanaabudu Mungu katika roho na kweli. So you must be very careful, usije ukaangushwa na ungodly people ambao watakupa counseling ya kukuangusha. Sema amen. Basi pale ndipo hiyo roho utafuta nafasi wakati unasikiza hao watu sana. Maanake kuna watu aina hiyo nao wanapenda kusikiza. Unaenda kwa hiyo kikao, unasikiza, unasikiza. So the spirit of stagnant inapenda watu kama hao sana.
Inaingia inakukamata kila kitu, kila kitu kinasimama. Sema amen. Wengine upewe hiyo counseling mpaka wanatolewa kwa kanisa, kila kitu inaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo spirit inapata nafasi, kila kitu inasimama na tena inarudi na tawanya. Manake ikishapata ya kwamba now you are stagnant, huendi mbele, huwezi songa mbele, basi inaleta maroho mengine ya kutawanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ikishatawanya mali yako, sasa kuje roho ingine ya kukurule, ya kutawala sasa. Iwe huwezi rudi katika wokovu tena. Kila saa ukiambiwa urudi kwa wokovu unasema mimi naogopa, mimi niko na uoga. Na saa hiyo shetani ashapata nafasi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So roho ya stagnation si roho mzuri, ni roho ambayo kwanza inakupoteza njia ya kusonga mbele. Unakuwa uko tu somewhere, umeokoka ndio, but most of the time unakaa katika vikao havistahili, unasikiza masauti ya wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kwa wanabii wa uongo huku na kule, na shetani anapata nafasi, maana umepata mashauri mengi ambayo ni ya kukuondoa kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why hata mimi sipendi mikutano ya wachungaji sana, sipendi. Nimeitwa nyingi na sijaienda moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utaenda pale uanze kupewa mashauri ambayo haistahili ya watu ambao si wa haki, waanze kukupoteza njia, waanze kukuelekeza ingine, waanze kukuambia kila mtu ana uhuru wa kuvaa vile anataka. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wachungaji wameruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine alikuwa ameruhusu hiyo watu wafae vile wanataka, akamwambia kila mtu afae vile anataka. Kule Jesus Love tulikuwa tumefinywa, watu walikuwa wamekatazwa kuvaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia watu walivaa mpaka juzi nilisikia akihubiri akisema, watu tafadhalini, Yesu amenituma, wacheni kuvaa vibaya. Maana wamekuja na miniskirt mpaka ule anaitwa assistant anavaa mpaka skati na akatwa mpaka hapa. So akifanya hivi mambo ingine inaanza kuonekana. Haleluya! Kwa sababu ya freedom ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. So utaenda kule upewe hizo counseling za kufunga maisha yako, na ndivyo watu wengi wanafanya. Wakisikia tumesema kitu hapa, wanaenda kwa mchungaji mwingine kuuliza mawaidha, wanamwambia hebu tuambie, mchungaji wetu anatuambia ukivaa miniskirt na kwenda kanisa si vizuri, unaonaje mtumishi wa Mungu? Naye anakuuliza, na kama utafunika mwili wako utaolewa lini? Wewe vaa miniskirt, tembea. Na huyo ni mchungaji anakwambia mashauri yasiyo ya haki. Basi hiyo inaleta confusion. Jambo la pili, neno la Mungu inasema hapo, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria ya uitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wakati utakataa mikutano ya wasio haki, wakati utafuata njia za Mungu vile unavyostahili, wakati unapokataa counsels ama counseling ya ungodly people, now neno la Mungu inasema ya kwamba utakuwa, it shall be like a tree planted by the rivers of water. Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila halitendalo litafanikiwa. So ukiwa mtu ambaye si wa kufuata mashauri ya wasio haki, mikutano ya wasio haki, wakati unakatayo mambo yote na ukanyange katika njia ya Bwana ile amekuelekeza, unakuwa kama huyo mti umepandwa kando ya maji. Now the spirit of stagnant pale haina nafasi, maana Mungu anasema ya kwamba atakuinua na kila jambo utakuwa unafanya litafanikiwa.
Ukianza biashara inafanikiwa, ukianza mradi fulani unafanikiwa, ukiwa na ndoa inafanikiwa, watoto wako wanafanikiwa, kwa sababu stagnant spirit haina nafasi katika maisha yako. Ukishika imani ile umefundishwa na Yesu Kristo kupita kwa Biblia, fuata hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanasema mimi siendangi kanisa, nasomanga Biblia, me Bible and God. Okay, Roho Mtakatifu anaweza kuwa pale labda amfundishe, lakini huyu anasema hivi atambue kuna watu hawaelewi mambo ya neno la Mungu, lazima kuwe na mtu wa kuwafundisha ndio sasa waifuate vile Yesu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, number 2, kwa ajili ya stagnant spirit isije ikapata nafasi kwako, twende pale Wakolosai 3. Number 2, Wakolosai 3. Nao Mungu amenipa zile areas ambazo shetani anapenda sana kutazama ili atafute nafasi. Wakolosai, Colossians chapter 3 verse 22 to 24. Neno la Mungu inasema hivi: nyinyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Basi Mungu anaongelelea kuhusu wakati unapotumikia mwingine, aidha kwa ajili ya mshahara, manake watu wengi wameandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi inaweza kuwa ni kwa ajili ya mshahara, inaweza kuwa ni kibarua, ama mtu akakwambia nenda ukanifanyie kazi hii na nitakulipa. Hao wote ni watumwa kwa huo wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema ufanye kazi bila that spirit ya kujipendekeza kwake. Manake kama una roho ya kujipendekeza utafanya kazi yako kutoka kwa moyo wako. Maana kuna wale wakiona boss ndio hata wanakimbia kimbia. Wanakimbia kimbia kidogo. Vile anafanya kazi. Boss akienda anachukua kiti anakaa. Sasa wewe si mwaminifu. Hii roho imetafuta nafasi sana kupita hiyo njia na imepata kwa wengi. That's why mshahara stagnant. Everything stagnant. Yani uko tu pale. You don't grow. Hello. Na ni neno la Mungu, shetani anaenjoy hii verse, lakini imefichwa, si wengi wanaweza jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu mmoja alikuwa anaambia kazi ziko, lakini wa kufanya ndio hakuna. Au unasikia wanasema anataka kazi, ukimpa kazi kidogo anaanza kukuibia, anakosa kufanya kama yake, anaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. So wale wameandikwa, wale ambao unaenda kumfanyia mtu kitu ulipwe, biashara fulani, fanya ni kama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifanya kama yako ama kwa ajili ya kumpendeza Mungu, basi Mungu naye atafurahia na utabarikiwa. Manake ule mtu ukifanya kazi yake vizuri, anakuambiaje? God bless you. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ni area moja ambayo watu wengi wamepotea. Maana neno la Mungu imesema fanya kwa moyo moja, but in sincerity of heart fearing God. Kuna kuogopa Mungu, ukiogopa Bwana. So ukifanya vile, ukifanya vizuri, ukiogopa Mungu, lakini si boss. Maana ukiogopa boss utakuwa unajipendekeza kwa mwanadamu, utakuwa unaabudu ule mwanadamu, na Mungu, shetani pale sasa atapata nafasi kufix that spirit of stagnant. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiogopa Mungu, kazi ya mwanadamu utaifanya vizuri. Haleluya. Najua ni ngumu lakini ni rahisi, najua utaelewa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 23. Lolote ufanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu. Basi neno la Mungu imefafanua vizuri pale, kile unachofanya, lolote ufanyalo, not to anybody, fanya Kama unafanya kwa Bwana lakini si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaomtumikia Bwana Kristo, mkijua kwamba malipo yatatoka kwa Mungu. Wakati unafanya kitu kizuri kwa mwenzako, basi fanya ni kama unafanya kwa Mungu, usifanye ni kama unafanya kwa mwanadamu, na wewe mwisho wake utapokea malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapokea malipo mazuri. Ndio maana Wagalatia 6 hapo mstari wa 9 na 10. Wagalatia 6 mstari wa 9 na 10. Neno la Mungu inasema, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi ya kuwatendea watu mema, na hasa jamaa ya waaminio. Basi neno la Mungu imesema tusichoke. Wakati nao unayotenda yale mema, usichoke na kutenda mema. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke. Watu wanachoka. Watu wanachoka kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanachoka. Watu wanachoka. Halo. Simama. Chukua hiyo kitabu. Hiyo. Hiyo iko juu ya hiyo. Simama hapa. Angusha hapo. Hapa. Haya, mchukulie. Unasemaje? Alafu hata
Barikiwa sana.
angusha tena. Kaa tu chini wewe, usisimame. Mchukulie njoo uko karibu. Usiamke, nataka umpe kama umekaa, sitaki kusumbua sana. Kaa chini. Umesemaje? Umemwambiaje? Asante. Haya, kaa tena chini. Chukua. Patie. Tena. Tena. Hiyo ni mara ngapi? 5. Twende. Ya 6. Umechoka? Hata ameanza kusmile. Haya, twende tena. Usichoke na kutenda. Ameambiwa mara ngapi? Mara 7. Abarikiwe sana. What will happen katika anga? Baraka zake zinafunguka. Manake ajaangalia ni mara ngapi amemchukulia. Sema amen. Enda ukae. Hivyo ndivyo watu wanastahili kuwa. Haustahili kuchoka. Haustahili kufanya leo umeambiwa barikiwa sana, tena kesho unasahau. Unamwambia leo unaweza jipanga. Hasa kwa familia ndio kuna hiyo mashida sana kwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umefanyia mzee leo jambo, kesho anataka tena. Ama umefanyia mke wako jambo, kesho anataka tena, kesho kutwa anataka, mpaka sasa unaanza kumwambia umechoka. Usichoke na kutenda mema, so long as ni kitu ambacho ni godly. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuponyoka na kitabu yanguke na wewe mchukulie, iponyoke tena umchukulie, haimaanishi kwamba si godly. Manake kuna mambo ambayo Yesu utazama kwa ajili ya kufungua mbingu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo shetani unyemelea, haone kama umechoka na kutenda mema. Once you are doing good thing to another person, haufanyi kwake, unafanya kwa nani? Kwa Mungu. Na usifanye umuonyeshe wewe ni mzuri, fanya uonyeshe Mungu wewe ni mwaminifu. Because once unapotenda hivyo ili ujionyeshane wewe ni mzuri wakati hayuko, itakuwaje? Itakuwa ni laana za moyo. Basi unafunga anga yako na stumbling block inashuka, ambayo ni that spirit of stagnant. Utakuwa unauliza, kwa nini sibarikiwi? Kwa nini familia yetu hatuinuliwi?
Kwa nini haya mambo yanatokea? Kwa nini hatusongi mbele? Kumbe ni wewe ulichoka na kutenda mema kwa mwenzako. Si lazima mke wako, si lazima ati mume wako, hata mahali unafanya kazi, hata marafiki wako, usichoke na kutenda mema kwao. Kila wakati kuwa na nafasi. Neno la Mungu imesema pale, manake hiyo nafasi saa ingine hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nafasi saa ingine unaweza kosa. Kwa hivyo pale mstari wa 10 umesema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, manake unaweza kuwa hauna nafasi ya kusaidia mwenzako. Halo, example napeana tu na doa. Kuna mtu ana nafasi ya kupikia mume wake alete chakula kwa meza, manake hajaolewa, so nafasi hakuna. Kuna mwanaume hana nafasi ya kufanya kazi, alipe nyumba, yani afanye kwa mambo kwa nyumba, haone akifurahisha familia, maana hana familia, so nafasi hiyo hakuna. So ukipata hiyo nafasi itumie vyema bila kuchoka. Ukipata nafasi ya kufanya kazi, maana kuna watu hawana kazi, kila saa wanazunguka wakitafuta kazi. Fanya kazi ni kama yako na ni kama unafanya kwa Mungu, na ukifanya hivyo kunazo baraka. That stumbling block hautaiona kwa maisha yako. Utaona tu ukibarikiwa. Utakuwa unasikia watu wakisema, fulani ya roho safi, lakini amebarikiwa kweli. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisemi hivyo nipeane nafasi ya kukopa kopa. Uende kwa mwenzako mwambie, si ulisikia aje tenda wema, nikopeshe 500. Sasa hii haitakuwa ni wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa sasa hiyo ni mambo ingine. So ninasema namna gani? Ninasema hivi, wakati unatenda jambo fulani kwa mwenzako, huo umeandikwa, iwe ni rafiki yako, iwe ni mtu mko pamoja, iwe ni mahali mnafanya kazi, when you are doing good thing to somebody else, si yeye unafanya, unafanya mema kwa ajili ya Bwana. Ndio maana ukilani mtu haiwezi kuwa umelaani kwa ajili ya Mungu, umelaani juu ya shetani. Ndio maana Mungu anasema tubariki hata maadui wakija kwako wakuombe chakula, fanya nini? Mpatie, usichoke na kutenda mema. Na ukishampa kile chakula umefanya nini? Umepalilia makaa kwa kichwa chake, hataungua polepole tu, utamwona akiungua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi je, unafanya mema kwa wengine? Manake ukifanya mema kwa wengine unafanya kwa Mungu. Ukifanya mabaya kwa wengine, Bwana Yesu asifiwe sana, yanarudi kwako. Tukiwa wadogo tuliambiwa kuna mama mmoja ambaye alitaka kuua mtoto wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akachukua ndawa akaeka kwa mandazi, akatengeneza vizuri, na alipopatana na ule mtoto akampa ile mandazi ili akienda hale hafe. Naye mtoto alipokuwa akienda akapatana na mtoto wa ule mama, naye alikuwa analia njaa. Akamwambia, hata kuna mandazi nilipewa na mama yako, we can share, ama uchukua yote. Akampa ule mtoto wa ule mama. Alipochukua ile mandazi akala, alikufa. Kumaanisha mama alifanya mabaya, mabaya akafanya nini? Yakarudi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kibaya unaofanya kwa mwenzako unafanya kwa Mungu, na kile kizuri unafanya kwa mwenzako unafanya kwa Mungu. That's why kwa kanisa watu wanastahili kupendana, watu wanastahili kila kitu unachofanya kwa mwenzako ujue unafanya kwa Mungu. Kama unachukia mwenzako, unachukia nani? Unachukia Mungu. Maana neno la Mungu inasema ya kwamba huwezi ukampenda Mungu ambaye umuoni kama hujapenda rafiki yako aliyo karibu ama ndugu yako aliye karibu. Lazima upende ndugu yako, maana Mungu ni upendo, ndiposa naye Mungu akupende. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umpende ndio Mungu akupende. Bwana Yesu asifiwe sana. So neno la Mungu pale ilikuwa inasema namna gani?
Tukiendelea kumalizia pale inasema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, manake si wote wanapata nafasi ili watumikie mwingine na kuwatendea, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio, hasa wale wako kwa kanisa, hasa wale munashiriki pamoja. Mufanye nini? Muwe kila mtu atende kwa mwenzake mazuri yale yanayofaa. Once unaposengenya mwenzako, unasengenya nani? Najua hii huwezi penda, lakini ndio njia ya pekee ya kuondoa the spirit of stagnant. Ukiangalia wale watu wanapenda kuongea sana juu ya wengine, unapatanga they are just somewhere, wako tu hapo, hawasongi mbele. Lakini wale hawana shughuli, ukienda kwake anakwambia mimi nina shughuli na kazi yangu, mimi sitaki maneno ya watu. Huyo unapata anaendelea kusonga mbele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kuna mtu huwa anachukia mwingine mpaka anamfukuza kanisa hapa tu, ama kanisa ingine, si lazima hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba once unapotenda mabaya kwa mwingine, umetenda kwa Mungu, basi na wewe the spirit, manake haina aibu kwa watu kama hao, inashuka inakamata kazi yako, inakamata watoto, inakamata mafanikio. Unajaribu kabiashara kanakataa, unajaribu hii inakataa, you are just there. Wewe ni wewe, uko hapo tu kuonekana, hakuna kitu kinasonga, kwa sababu umekaribisha roho ya kutenda maovu kwa mwingine, ambapo hapo ndio shetani anafurahia. But when you are doing good thing to other people, you are doing to God. Wakati unatetea mwenzako, unatetea Mungu. Wakati mwenzako ako na udhaifu, na mshike mkono umuinue, useme ndugu yangu, naona hapa uko na shida, hebu tutafute nafasi ya kuomba. Mkipatana msianze kuongea juu ya fulani, juu ya fulani, juu ya wachungaji, sijui nini mambo haya. Mkipatana, start with prayer, someni neno, ingieni kwa maombi, mfellowship pamoja, ingieni kwa majirani, muwalete katika wokovu, na pale kuna kusonga mbele. Utaona ukibarikiwa na kuinuliwa, lakini wenye siasa wao watabaki wakiwa bado stagnant, because they are there to discuss about other people but not about God. Ni heri udiscuss about God. Uulize huyu Mungu anakuja lini? Anatakanga watu wakae aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale utapata nafasi ya kubarikiwa. Sema amen. Kunaweza kuwa kuna moja mwangaliani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa unalalamika. Halo. Kuna watu wengine hata wanatoka hii kanisa wakisema General Overseer amenifanyia, amenifanyia. So apostle akawa akiniuliza kwa nini watu, mtu akikosana na mzee wake, hata wakosane aje hawaachani, wako pale, they are just there. Harudi akosane na mango wake, maanti yake, hiyo she is still there. Kesho utawapata pamoja wakiongea tu. Hata akosane marafiki kule nje, utapata wako pamoja. Lakini kwa kanisa ukikwazwa kidogo tu kidogo, unasema hiyo kanisa nawacha, mimi sisikii kuendelea kanisa tena, na ni vile umekanywa kitu kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Because that is a spirit inatafutanga nafasi ya stagnant, inatafutanga nafasi vile itakuondoa mahali kuna uwepo wa Mungu ili ipate nafasi ya kukukamata. Ukienda kwa watu wote waulize, kwa nini ulitoka kanisa? Ile excuse atakupatia itakuwa kitu kadogo sana, haingefanya itoke kanisa kuliko vile amekosana na mke wake, kuliko vile anakosana na watu wengine na bado they are still there, kuliko vile wanakosana kwa chama na they are still pamoja. Kwanza kuna mmoja alikataa pesa yako, lakini mko hapo tu. Lakini kwa kanisa wacha mmoja tu akatae na kamia moja, hiyo kanisa ni ya nimetoka juu ya fulani alinikopesha, nilimkopa, alinikopa 100.
Hajanirudishia. Na mchungaji hajakufanyia kitu. Ni mapepo, ni shetani analeta ka excuse ili uache kanisa, hakakupate kule nje, hakuweke the spirit of stagnant. That's why watu wengi wakishaacha uwepo wa Mungu unapata wako mahali pamoja, ama walikuwa wanaendelea vizuri wakiwa hapa, lakini kule nje wameisha. Excuse anaopeana hata yesi fika quarter ya vile anakosana na mke wake, haiwezi. Na alikosana tu na mshirika mwingine, ka kitu kadogo tu imefanya akaacha kanisa. Si yako kamefanya, ni shetani amekung'oa katika njia za Mungu, hapate nafasi ya kukunyanyasa kule nje. Sema amen. Hiyo ni ya kweli ama si ya kweli? Si ndio? Si mnaona kwa vikundi vyenu mtu amekujibu tu, sitaka hiki kikundi tena, sasa fulani ananikwasa fulani, na mzee wako aliongea vibaya asubuhi, na ndio ndipo unaenda hapo, unaenda hapo. Alikuuliza hii kichwa yako ina maji ama, lakini unaenda hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa ka kitu kadogo kamekukwaza. Kwa nini? The spirit of stagnant inatafuta nafasi ili kukamate kule nje. Maana hapa unaomba, unaombewa, mnaomba msamaha, at least Mungu anatenda. So shetani anajua hapa utatubu, Yesu atakurudisha kwa njia. So lazima akutoe akakupige kule nje. Sema amen. So unafanyia mwenzako nini? Kile unachomfanyia si yeye unafanyia, unafanyia Mungu. Sema amen. Ndio maana hata Mungu alikuwa anatumana wakati ule alikuwa anatumia watu wake kupigana na upanga, akatuma Sauli, akamwambia nenda uangamize hao watu wote. Na Sauli alipoenda akakosa kuwaangamiza wote na akabakisha vitu zingine. Basi Mungu akakasirika because Sauli hakuwa na uwana kwa ajili yake, alikuwa na uwana kwa ajili ya Mungu. So ilikuwa lazima akamilishe kazi. Basi alipokataa kukamilisha, Mungu akamkataa. Manake sisi tuko kwa ajili ya Mungu. Sema amen. Wakati unakataa kukemea shetani, kumwambia pepo shindwa, because you are doing it because of God. Maana wewe uko kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. You are there because of God. Na yeye anatenda kwa ajili yake atukuzwe, si kwa ajili yetu tukutukuzwe, kwa ajili yake hatukuzwe. Sema amen. That's why unastahili kuwa makini sana kile unafanya kwa mwenzako. Manake hiyo neno tu linasema tuondoe matusi kwa vinywa vyetu. So usitukane mwingine. Akikutukana, akikwambia kichwa yako inakaa kona kona, na wewe mwambie barikiwa sana, God bless you. Halo, usiongeze maneno mengi. Usianze mwambia barikiwa sana wewe uliye na kichwa mzuri. Sasa umesema barikiwa, lakini umeongeza kakitu mbele ka kuleta kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, twende namba 3 sasa tumalizie pale. Neno la Mungu inasema namna gani wa Filipi? Kitu gani kitasababisha the spirit of stagnant ikose nafasi katika maisha yako? Ya manake wengi wanakosa kutambua na shetani anapata nafasi. Unakuwa kila siku baada ya nyingine unajiuliza maswali. Neno la Mungu inasema hivi, si kwamba nasema haya. That is number 11. Philippians chapter 4 verse 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi hali yeyote niliyo nayo. Huyu ni mtumishi wa Mungu akiongea na kanisa, akiwaambia haandiki haya ambayo naenda kukwambia kwa sababu ana shida ama ako na mahitaji, lakini yeye amejifunza kuishi namna yote. Namba 12, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yote na katika mambo yote. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliteseka, alifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua mtu akiteseka na ninajua mtu akiwa amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanajitia mateso ya uongo, mateso ya kujisukumia kwa njia ya tamaa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. So mateso pale unaanza kuleta mateso, unatesa. Na uteseki, umebarikiwa. Umebarikiwa dada, kama una nguo kama 5 hivi 10. Kuna wengine wanalala nje. Bwana Yesu asifiwe sana. So najua habari ya watu wakiteseka. Hata kuna wakati nikiwa nafanya kazi, lakini nilikuwa kibarua barua ndio nimeanza, watu akaniekea vitina kwa plot, wakasema na kujanga asubuhi, jioni naenda. Na ni kweli nilisonga hivyo mwezi mzima, kwa sababu nilikuwa night shift na nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. So akafikiri mimi ni mwizi. Nikalipa nyumba kwa siku 2-3 nikafukuzwa. Na sina rent nyingine, tayari nishalipa. Kiateka akaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama hakujua hata mimi naweza kuwa nayo. Akaja akanitoa nje, akaniambia sasa toa vitu nje, watu wamekukataa hapa. Nikamwambia sorry, mimi sikubishana, it's all right. Katoa vitu nje. Nilikuwa na kitanda, kasufuria yangu hapo, stofu yangu hapo, nilikuwa nimejipanga. Nilipoweka nje, akaenda akafunga nyumba na akaenda. Lakini wakati huo, wakati mwingine alikuwa anang'oa milango. So mimi nikaangalia hapa juu kwa mabati ilikuwa karibu. Nikachukua vitu zangu nikaekelea hapo sanduku yangu. Kitambo unajua mtu akimaliza shule ile sanduku ya shule ndiyo anaenda nayo kuanza maisha. Kaeka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu zangu nikaeka hapo na mimi nikatembea nikaenda kazi. Kesho nikaja, sikupita huko, sikwenda hapo tena. Nilijua vitu zangu ziko safe. Nilikuwa niko na imani hata kama sijaokoka. Nilijua kuna mtu anaweza nguza. So kuna kamuti kalikuwa pale Kware. Hapo ndio nilikuwa naenda kwako kamuti, ninakaa hapo, nalala kidogo, kausingizi kana. Kakisha napitia mahali hapo. Manake kastofu yangu ilikuwa ya kupika kachakula kwa nyumba, sasa upiki. Napitia mahali nasema niwekee chapati choma. Sasa chapati choma ni chapati na supu ya maharagwe, ndio chapati choma. Supu ya maharagwe. Na ile supu sasa ikipita kama maharagwe kamoja mbili, basi ni kumaanisha at least uko safe kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imekatakatwa, imepigwa supu ya maharagwe. Mimi nakula nchi na mimi naenda kazi. Njoo nikifika naenda kazi. Kitokea pale huwezi jua. Huwezi jua mimi tunaenda kufanya kazi. Asubuhi Tuesday nikaamka tena, maana ni alikuja Monday. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday nikilala tu kwa kale kamti. Sunday sasa ndio mambo ikaharibika. Maana sasa tumeambiwa tuta change shift. Sasa nikashangaa wako change kitambo, sasa ndiye ana change. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaingia mchana, usiku utalala wapi? Ndio hapo nikaambia mimi sipendi kusema shida zangu, sipendi kusema na shida hii shida. Yaani hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, hata apostle anakanga akinichunguza, akiniangalia kama naweza kuwa mgonjwa, maana si lazima niseme mimi mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So pale nikaambia kasini yangu, sasa mambo hapa imeharibika. Ndio maana nasema najua kukaa kwa shida na ninajua kubarikiwa. Sema amen. Kama huyo mtumishi, kuna vile ninakuelekeza. Basi nilipoambia kasini yangu anaitwa Muthama kwa hapa Pipeline, na siku moja nitamleta hapa kama Mungu atakubalia. Nikamwambia tukitoka, nikamwambia unajua sina mahali ya kwenda. Kanisa, what happened? Nikamweleza. Kanisa, kwa nini hukusema kitambo? Twende hapo. Tukaenda. Maana mimi nilikuwa naoga hapo kazi, najipanga hapo. Sikuwa na mimi sikwangi mchafu, anga msafi sana. Lakini ubaya pale kwa kamuti kafumbi utakula kidogo. Halo. Sasa tukaenda mahali tukatumeka hizo vitu. Akanisaidia kubeba hiyo kitanda, hiyo nini.
Nafikiri tulikuwa na mwanaume mwingine, kaniambia twende, ungesema kitambo. Unalala nje aje tukiwa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda kwake. Kwake ilikuwa lungalunga. Nyumba yake aliyokuwa amekondisha ni ya matope. Kitambo lungalunga ilikuwa imejengwa na matope na juu ni nyasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kafika hivi kweli yangu huko ilikuwa sawa, lakini hii ya matope tena na chini hakuna cement. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaingia tukapanga vitu zetu pale kando, maana hatuwezi weka kitanda. Nakwambia siku hiyo walipika ugali na sukuma peke yake tu. Nilikuwa nasikia ni kama ninakula ugali na kuku. Ndio sukuma ilikuwa imekaa sijakula. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tulipolala hapo nje, hapo chini, kaniambia kama mattress yako weka hapa, yake akaeka pande ile. Usiku huu tukalala. Nililala hivi nikasikia niko kama niko State House. Na nilungalunga kwa mchanga kwa nyumba ya matope. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kumaanishaje? Najua mtu akiwa na shida na kama hana, kulingana na mtumishi wa Mungu hapa vile amesema. Haya, tusonge mbele. So usiseme unateseka. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Tena sana. Haleluya. Basi neno la Mungu inasema hivi. Wacha nimalizie huu mstari. Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa, kuwa vingi, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Number 14. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki. Mtumishi wa Mungu sasa ameanza kushukuru kanisa vile walijitolea, na si ati walijitolea kwa sababu walikuwa matajiri sana, no, lakini walijitolea. Nao nanyi pia nyinyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila nyinyi peke yenu. Nao tumefikia ile point ya kuondoa the stagnation katika maisha yako. Wakati unajitolea kutumikia Mungu kupita kwa kutoa kwako, kupokea kwako, ama kutoa kwa nyumba ya Bwana, ama mimi kupokea na kutoa, we kupokea na kutoa, basi wakati tunaposhiriki mambo hayo kwa ajili ya Bwana, the spirit ya stagnant haiwezi pata nafasi katika maisha yako. 16. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba mkitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanaozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Bwana bariki maandiko yake. Basi wakati ule walikuwa wanatoa, kupokea, kutoa, yani wanafanya kazi ya Bwana. Basi hesabu ilizidi kuongezeka, watu hawakuwa stagnant, walikuwa wana grow. Kuna kitu kilikuwa kinafanyika, kanisa la Yesu ilikuwa inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu ikasema namna gani? Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa moyo wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali ipendezao Mungu, na Mungu wangu atawajazeni. Nao hapo ndipo unapokea your multiplication, badala ya kukaa mahali pamoja, kwa ajili ya kuwa mkarimu, kumtumikia Bwana pamoja na mtumishi wa Mungu. Kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake, kile mnataka mpokee kwa utajiri wake. Now you can see the multiplication mahali inaingia, the spirit ya stagnant vile haiwezi pata nafasi, because wewe umejitolea kumtumikia Bwana, si kwa sababu mchungaji anahitaji sana, halo, lakini kwa ajili ya kile kipawa, kwa ajili ya kumtukuza Bwana, Because you are not doing it because of pastor, you are doing it because of God, kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Basi ile kanisa, mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba waongezewe, na hivyo ndivyo inafanyika. Wakati mnafanya vitu vizuri, mnajitolea kwa watumishi, mtumishi wa Mungu anasema na vitu vyenu viongezeke. Sema amen. Bwana akawajazeni mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu wake, manake ndiye anatukuzwa na ndani ya Kristo Yesu. Once you are doing the work of God, si kwa sababu ya yako ama kwa ajili ya madhabahu ama mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya Mungu akatukuzwe. Na when you are doing it, sasa unafungulisha anga yako kwa ajili ya vile unavyokuwa mkarimu kutumikia Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Maana ile kanisa vile ilivyojitolea, ilijitolea mpaka mtumishi wa Mungu hakuwa na mahitaji tena, maana amebarikiwa, na kule alikuwa anaenda ni alikuwa anatumia kile amepokea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema kwa sababu sasa mumefanya kazi njema, barikiweni, mpokee kile mnachohitaji. Kumaanisha the spirit of stagnant that time haiwezi pata nafasi. Si neema ya Bwana itawale juu yako, anga yako ikafunguke siku ya leo. Bwana akafungue njia zako, because ushatambua the areas zile shetani anapita kukamata wewe. Wakati unapozifunga zote, wakati unapokataa yote mabaya, na Yesu atatenda kwa ajili yako. Sema amen. Hallelujah. So jambo la kwanza, follow the ways of the Lord. Fuata njia za Bwana bila kusikiza mashauri wasiofaa. Manake hiyo ndio heri ya kubwa shetani anapita hapo kunasa watu. Ya pili, tenda mema kwa mwenzako, ili naye ni kama unatenda mazuri kwa mwenzako, ni kama unatenda kwa Mungu, ili Mungu akatukuzwe, na anga yako hapo huwa inafunguka automatic. Ya tatu, fanya kazi ya Bwana kwa mali yako. Jitolee kuwa mkarimu tu kumtumikia Bwana kama vile tulivyo na hiyo kazi ya kufanya mahali hapa, na wewe spirit ya stagnant utakuwa unaiona na wenzako, utakuwa unaiona na wale wamekataa Mungu. Sema amen. Natabiria neema ya ku overcome the spirit of stagnation itawale juu yako siku ya leo. Yesu akaachilie neema, anga yako ikafunguke siku ya leo ya in the name of Jesus. Natabiria multiplication yako, natabiria kuinuliwa kwako, natabiria neema ya Bwana ikatawale, anga yako ikafunguke siku ya leo, biashara yako ikainuliwe, spirit ya stagnant ikaondoke, spirit ya stagnant ikaondoke kwa familia yako, mkaitwe wabarikiwa. Yesu akatende kwa maisha yako. Spirit ya stagnant kwa watoto, kwa masomo yao ikaondoke, wakawe wanaimprove siku baada ya nyingine kwa mitihani yao. In the name of Jesus, natabiria kuinuliwa kwako, neema ya Bwana itawale juu yako, baraka za Bwana zitawale juu yako. Anza kupokea promotion mahali unafanya kazi. Tumekataa the spirit of stagnant. Fanya kazi ni kama yako, ni kama unafanyia Mungu, na utapokea promotion in the name of Jesus. Kwa familia yako, fanya kwa mwenzako ni kama unafanyia Mungu, na upokee promotion kwa familia yako. Yesu akafungue njia zako, neema ya Bwana itawale juu yako. Simama mbele za Bwana, anza kutafakari na kujitabiria Yesu atende kwako. Jitabirie sasa, mwambie Yesu natamani, ili akapate kukuinua. Roho ya stagnant ikaondoke, spirit ya stagnation kaondoke kwa maisha yako, kaondoke kwa anga yako, kaondoke kwa maisha yako. Uone ukiendelea, uone ukifanikiwa, uone ukiimprove kwa kile unachofanya, biashara yako ukaongezee, maana spirit ya stagnation imeondoka, maana unatenda kwa wengine kinachofaa, maana umekataa mahusiano ya wasio haki, maana umekataa kazi ya shetani, maana umekuwa mkarimu. Basi Yesu naye atatenda kwako. Tenda ni kama unatenda kwa Mungu, tenda kwa mwenzako ni kama unatenda kwa Bwana. Kataa chuki, kataa fitina, kataa kupigana, kataa yote maovu, maana unachukia mwenzako, unachukia Mungu. Kama unachukia mwenzako, unachukia Bwana.
Kama unapenda mwenzako unapenda Mungu, maana neno la Mungu inasema ya kwamba wasiokuwa na upendo kwa wenzao, basi huwezi kumpenda Mungu yule ambao muoni, kama huwezi penda ule mtu unamuona. In the name of Jesus, mwambie Yesu akupe upendo kwa ajili ya kutenda mazuri kwa wengine. Hata kwa bosi yako usiwe unatenda vizuri saa ile yako, unajipendekeza tu kwa mwanadamu. Now you are attracting the spirit of stagnation. When unapofanya mazuri wakati mwenzako ako karibu, fanya mazuri hata kama hayuko karibu. Kuwa mwaminifu hata kama hayuko karibu. Kwa mawazo yako kuwa mwaminifu tu. Uone vile Yesu ataachilia promotion. Uone vile Yesu